Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, amma ba'du. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi tukiwa na mkarara wetu huu unaoitwa Mabadi'u Fiqhi Saumi. Tunaendelea na somo letu hili kwa sababu mara nyingi Waislamu huwa tunafanya makosa. Tuna uhakika wa kujiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unakuwa kwa mwaka mzima ni mwezi mmoja, na huwa hatujiandai mapema mpaka iingie ile Ramadhani, ndiyo mtu anatafuta yale yanayosomwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Huwezi kwenda kufanya vizuri kwenye funga na mpaka funga yako ikawa ipandishwe mbinguni baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani, wakati ambapo hukujiandaa mapema ukaisomea Ramadhani mapema. Kwa hiyo tumeona ipo haja ya kuanzia mapema kuyasoma pia na yale yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili ikifikia ile Ramadhani tuwe tayari tumejua kiasi kadha, palipobakia ni umaliziaji na utendeaji kazi wa yale ambayo tumejifunza kabla ya ule mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunakusihi ndugu mtazamaji, mpenzi wa taaluma, kushirikiana pamoja na sisi ili tuende hatua kwa hatua kuyaona yale ambayo yatakuwa yanahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla ya kufikia. Na leo hii kwenye mkarara wetu huu unaoitwa Mabadi'u Fiqhi Saumi, tutakuwa tunaondokea namba 25. Ikiwa unao mkarara huu, basi ni vyema kuwa na kitabu chako ukawa unasikiliza, na inshallah faida itakuwa ni kubwa zaidi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muharramatu saumi, mambo yaliyoharamishwa katika funga. Muharramatu saumi, mambo yaliyoharamishwa katika funga. Sini suali, ma hiya muharramatu saumi, ni yepi hayo mambo yaliyoharamishwa katika funga? Ni yepi hayo mambo yaliyoharamishwa katika funga? Jim, jawabu. Muharramatu saumi, mambo yaliyoharamishwa katika funga, hiya allati, hayo ni mambo ambayo hurrima ala linsani, yameharamishwa juu ya mwanadamu, fiiluha, kuyafanya hayo, fi ghairi Ramadhana, katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Kwamba ifahamike yale yaliyoharamishwa katika funga kuyafanya ndiyo yale yale yaliyoharamishwa kwa mwanadamu kuyafanya katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Tumefahamiana hapo eh? Muharramatu saumi, mambo yaliyoharamishwa katika funga, kwamba umefunga halafu ukayafanya mambo hayo kuwa ni haramu. Basi muharramatu saumi, mambo yaliyoharamishwa katika funga, hiya allati, hayo ni mambo ambayo hurrima ala linsani, yameharamishwa juu ya mwanadamu, fiiluha, kuyafanya, fi ghairi Ramadhana, kwa usiokuwa wakati wa Ramadhani, yani kwa usiokuwa mwezi wa Ramadhani.
Wayataakadu tahrimu, na uharamu wake unakuwa ni mkubwa. Wayataakadu tahrimu, na uharamu wake unakuwa ni mkubwa. Lisharafi zamani, kwa utukufu wa zama zile, ni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa fadilati shahri Ramadhana, na fadhila yani ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba kuyafanya hayo yaliyoharamishwa uharamu wake unakuwa ni mkubwa zaidi kwa sababu ya utukufu wa muda ule wa Ramadhani na pia kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumefahamiana eh? Haya mambo yatakayotajwa hapa kuwa ni haramu kuyafanya akiwa mtu yuko ndani ya Ramadhani na akiwa nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuyafanya mambo haya ndani ya mwezi wa Ramadhani uharamu wake unakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu kwanza yumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini na yale masaa ya Ramadhani, ya mwezi wa Ramadhani yale yote ni masaa matukufu. Kwa hiyo kufanya lililoharamishwa linakuwa dhambi zake ni kubwa zaidi. Tumefahamiana hapo eh? Wayahrumu ala swaimi, na ni haramu juu ya mtu aliyefunga, wa ghairihi, na asiyefunga, ma yali, kuyafanya haya yafuatayo. Wayahrumu ala swaimi, ni haramu juu ya mtu mwenye kufunga, wa ghairihi, na asiyefunga, ma yali, kufanya haya yafuatayo. Kwanza, alkadhibu, kusema uongo. Na huu ndio mtindo wa watu wengi, hasa kupitia simu. Yaani kuna watu ile kusema uongo kwa sababu anasema kwa simu, huona kama kwamba labda hakuna makosa. Uko wapi? Nipo hapa mahali fulani. Pakiangaliwa mahali fulani pale na anaposema alipo na anaposema hapalingani. Naweza ukamsikia mtu yuko garini anauliza uko wapi, naweza kusema niko mjini, kumbe upo Mkwajuni anakwenda mjini. Tena ni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Siku moja nilikuwemo garini, kuna mtu anauliza uko wapi, kwa kiasi kaagana na mtu na anachelewa, basi akamwambia niko mjini, na yupo hapo Mgambo. Watu wote wakashtuka. Nikamwambia basi usingelimwambia niko mbali tu, au kama ni karibu niko karibu, inaingia akilini, au niko garini. Sema ananikera. Ambia ndiyo nakukera, lakini kero ulilomkera Mungu ni kubwa kuliko ulilokerwa wewe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha kadhaba alabdu, mja anaposema uongo, tabaada anhu almalaku mailan min natini ma jaa bihi, malaika wa Mungu hukimbia wakawa wako mbali na yeye kwa muda wa meli nzima, kutokana na harfu mbaya ya ule uongo aliouleta kupitia maneno yale, kwamba uongo una harfu. Kinachokuwa haidhihiri ile harfu kupitia uongo tunaosema ni huu upepo huu, laula rihu la antana kullu shay, kama si upepo kila kitu kingelinuka. Ukisema uongo, basi kwa harfu yake malaika kitambo cha meli moja wanakukimbia wewe, wanakimbia harfu ulioileta. Unaonaje wewe ukizungumza na mumeo unamdanganya, ukizungumza na mtoto unamdanganya? Yaani uongo imekuwa ni kitu cha kawaida, kama ilivyokuwa kwa watu wengine. Uongo ni mradi, ndio mradi wao wa kuingizia chakula, ndio mradi wao wa kuendeshea maisha yao. Tumefahamiana eh? Kitu uongo sio kizuri kwa ndani ya mwezi wa Ramadhani tu, bali sio kizuri hata kwa siku za kawaida. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaasa Waislamu Ametuasa sisi kutokana na kitu uongo, akasema wa iyyakum walkadhiba, tahadharini maswahaba zangu nyinyi na kitu uongo, tahadharini na kusema uongo. Kwa nini? Fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri, uongo humpelekea mtu kuwa ni muovu. Wa innal fujura yahdi ila nari, na uovu unamuongozea mtu kwenda wapi? Motoni. Wala yazalu rajulu yakdhibu, hataacha kuwa mtu anasema uongo. Wayataharra alkadhiba, na anautafuta ule uongo hasa auseme, hata yuktaba inda Allahi kadhaban, mpaka atathibitishwa kwa Mungu kwenye buku la watu maalumu kwamba huyu ni muongo kweli kweli, anastahiki kwenda motoni. Na sisi tumehimizwa, Mungu amesema, enyi ambao mlioamini mwogopeni Mungu, lakini na muwe pamoja na wale wa kweli, muwe wa kweli. Tumefahamiana eh? Tunasoma yale yaliyoharamishwa katika funga, lakini tumeambiwa haya yaliyoharamishwa katika funga ndiyo yale yaliyoharamishwa katika muda wote wa kawaida mwanadamu kuyafanya. Tukaambiwa kwamba inatiliwa mkazo kabisa ule uharamu wake kwamba ni mkubwa kwa utukufu wa zama zile za Ramadhani masaa yote, na pia utukufu wa ule mwezi wenyewe. Kwenda kusema uongo madhambi yake yanakuwa ni makubwa. Sasa wayahrumu ala saimi, ni haramu juu ya mwenye kufunga, wa ghairihi, na asiyefunga, mayali kuyafanya haya yafuatayo. Kwanza, alkadhibu, kusema uongo. Kwa mukhtasari tumeuelezea, mukhtasari tu tumeashiria kuonyeshea ubaya wa uongo. Lakini walghibatu, na kusengenya, kumtaja mtu kwa ubaya. Tumefahamiana eh? Kuitaja aibu ya mwenzako nje ya mwezi wa Ramadhani sio jambo zuri, ela iwe ni kwa malengo maalumu. Kuna sababu sita Imam Nawawi amezitaja na zote zina dalili kwamba unaweza ukamsema mtu uongo ambao nini kusengenya ambako kunazingatiwa hakuna madhambi. Tumefahamiana eh? Na hata uongo uko uongo ambao hauna madhambi. Tumefahamiana eh? Kuna uongo aina tatu hauna madhambi. Uongo wa kwanza ni kuutumia kwenye mambo ya kivita. Uongo wa pili kwenye mambo ya suluhu, na huu hatumii mtu yoyote tu. Uongo wa tatu kumwambia maneno mazuri mumeo ili azidi kukupenda. Tumefahamiana eh? Kumwambia maneno mazuri mumeo ili azidi kunini? Kukupenda, atulie, lakini yawe yanafanana na ukweli eh? Sije ukamwambia nakupenda, kakuambia kitu kidogo kimekushinda, si uongo huo? Utapata dhambi. Kwa hiyo mwanamke au mwanamme kutumia maneno mazuri ya kumweka karibu mumewe, ya kumshawishi maisha yao yaweze kwenda vizuri, hili jambo linakubalika na mwanamke anatakikana awe mbunifu, lakini liwe linaelekea na ukweli. Tahadharini, usije ukamdanganya mumeo na kupenda, kila siku mnagombana. Kuna mapenzi ya kugombana? Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kusema uongo ni haramu ukiwa umefunga na ukiwa hujafunga, lakini na kusengenya, kumsema mtu vibaya ni haramu ukiwa umefunga na ukiwa hujafunga. Na jambo hili Mungu katukataza tusisengenyane, na akalishabihisha mwenye kufanya tendo hili huwa kama anakula mzoga tena wa ndugu yake Muislamu, kesha kufa, yeye anamkata vipande na huku anakula. Lakini kwa upande wa hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewauliza maswahaba, atadiruna malghiba, maswahaba zangu mnajua kusengenya ni nini? Maswahaba akamwambia Mtume, Allahu wa rasuluhu aalam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanajua zaidi kusengenya ni nini. Mtume akawaambia, basi kama hamjui kusengenya, dhikiruka akhaka, Ni kumtaja ndugu yako Muislamu bima yakrahu, kwa lile jambo analolichukia. Kama atasikia hatopendezeshwa, atachukia. Sahaba mmoja akaruka akasema, ya Rasulullah, araaita in kana fi akhika ma takul, unaonaje Mtume ndugu yako haya unaoyasema kweli yanayo? Unaonaje Mtume itakapokuwa haya unaoyasema kweli ndugu yako anayo? Anayo ndugu yako haya unaoyasema. Unasema fulani mfupi, nga mfupi sana, kweli mfupi. Mwembamba sana, kweli mwembamba. Tumefahamiana. Mnene sana, umekusudia kama ndo aibu maana. Na mwenyewe akisikia anasema fulani mnene kweli kweli, akisikia mwenyewe atakasirika. Hiyo ni kusengenya. Unasema fulani ni mvivu, kweli ni mvivu. Sasa unapata faida gani juu ya uvivu wake? Kwanza jiulize. Fulani ni mchafu, kama ilivyo tabia yenu wengi kina mama. Naweza ukamsifu fulani, usimuone hivi, mrembo wa nguo tu, mrembo wa vyombo tu. Tena mara nyingine kina mama mnachukua muda mrefu kweli kweli, mnamsema mwenzenu, mnakwenda mnarudi. Kama mnalima mtapata masafa marefu kwa kuwa mnamsema mwenzenu. Mnakula mzoga tu, mkirudi mkapige mswaki. Umefahamiana? Ukesha kusengenya ni suna upige nini? Mswaki, kwa sababu ulikuwa unakula mzoga. Sasa unalomsemea ndugu yako Muislamu, fulani jeuri, kweli jeuri sawa, fulani mkali, kweli ni mkali, lakini unasema kwa ajili gani? Upate faida gani? Au watu wamjue tu fulani ni mkali? Maana pengine unamwambia mtu unakusudia mnasihi atumie busara, hilo ni kitu chingine, itakubalika. Kwa hiyo huku kusengenya huku ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwa jambo ambalo atachukia kama atasikia, na hata asisikie, utakuwa wewe ushapata dhambi. Mtume akamalizia kwa kusema wa illam yakun fihi ma takulu, na kama ndugu yako hanayo unaoyasema, faqad ghatabtahu, hapo utakuwa faqad bahatahu, hapo utakuwa umemsingizia. Kama hana unaoyasema, basi faqad bahatahu, utakuwa umemsingizia. Utakwenda kukutana na nini? Mtume vile vile amesema man dhakara mra'an, mtu atakayemtaja mtu bishai'in laisa fihi, kwa jambo ambalo hana, liuibahu, ili amtie aibu tu, basi atakwenda kufungwa ndani ya moto wa jahannama mpaka alete uthibitisho alichokisema. Ni lini hiyo? Kwa hiyo tufahamu pia kusengenya ni kubaya hata ukiwa nje ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Lakini jingine lililokuwa ni haramu ni fitina, na jambo hili watu wengi wanalo fitina. Fitina haingii peponi, la yadkhulul jannata namamun. Mtume amesema mtu fitina haingii wapi? Peponi. Ukisikia mwenzako anaposha ushapeleka mdomo wako, mwenzako anaposha ushapeleka mdomo wako, mwenzako anaomba kazi ushapeleka mdomo wako, huyu yuko hivi hivi, mwenzako kesha kuwa kazini unamfitinisha mpaka anafukuzwa, anasimamishwa. Fitina zimejaa tele. Tumefahamiana eh? Na ukiwa fitina, ukiwa msengenyaji, siku ya nini, ukiingizwa kaburini utaadhibiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipita kwenye makaburi mawili mapya mapya hivi, akatulia kama anasikiliza kitu hivi, akawaambia maswahaba zake wenyewe makaburi hayo wanaadhibiwa, wala hawaadhibii kwa jambo kubwa kwa mtazamo wa kibinadamu. Akawaeleza huyu mmoja alikuwa yamshi bin namima, kazi yake anakwenda na fitina fitina huyu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ukiwa fitina uhakikishe unakwenda kuadhibiwa kuanzia kaburini kama hujatubia. Lakini na kama umefunga, funga yako inapata kasoro. Washatimu, na kutukana. Kutukana huku kwa kumtajia maumbile ya siri ya mtu nako ni haramu kwa hali ya kawaida nje ya Ramadhani na ukiwa ndani ya Ramadhani. Na kina mama wengine wanapenda matusi, akikasirika mtoto wake anamgomba kupitia matusi, na huwa unamfundisha Na ndiyo ukaona kuna kipindi watoto huwa wanajua kutukana mapema, wamemsikia nani? Mzee. Na hili si la kunini. Mimi nilikuwa na mtoto mmoja nikamsikia anasema maneno machafu akigombwa. Tumefahamiana. Pengine akiambiwa na mamake anasema anatamka maneno. Tumefahamiana, si hao ya kutukana, lakini ndo tunatoa mfano. Pengine mbichwa we, neno kama hilo, si mtoto wako anaweza kukwambia. Sasa akawa na maneno mawili, moja silisemi. Sasa ikawa tunaulizana kule nyumbani, kasikia wapi? Maana sisi lugha hizi hatuna. Tumefahamiana. Siku hiyo tumekaa, kuna mtoto mmoja wa jirani, yale maneno akayasema, tukasema ala, kayapata kwa huyu, na huyu kayapata kwa nani? Mama yake. Kwa sababu sio mageni. Wengine mnatukana nyie kina mama, neno linaweza likafika mji wa pili. Sie tulipokuwa wadogo, kuna mji jirani, kuna mtu alikuwa akiwatukana watoto wake matusi hayo ya kujitajia maumbile yake ya siri kutoka mji huo, wallahi sauti inafika mji wa pili. Tumefahamiana, mdomo mchafu. Sasa kutukana huku sio kuzuri, ukiwa uko ndani ya Ramadhani na ukiwa uko nje ya Ramadhani. Tumefahamiana, ni haramu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani uharamu wake umekuwa mkubwa zaidi. Lakini wafuhshul qawli, na maneno ya uovu, maneno ya uovu ya ufedhuli fedhuli hivi yasiyo ya kheri, ni haramu kuyazungumza ukiwa umefunga, lakini na ukiwa hujafunga. Jeuri jeuri, maneno yasiyopendezesha pendezesha. Wa shahadatu zuri, na ushahidi wa uongo, kwenda kushuhudia kitu uongo ukiwa umefunga, ukiwa hujafunga ni haramu. Wa idha'u nnasi, na kuwaudhi watu. Sawa, una redio kubwa ukafungua mredio mkubwa mwenzako mpaka akawa anakereka. Sawa, ukampigia ngoma mwenzako akawa anaathiriwa na makelele au anaathiriwa na nini, na sauti. Tendo hili ni haramu na hupata dhambi mtu. Tumefahamiana? Msione mnadharau. Juzi kuna watu walikuwa wanakwenda ngoma, kina mama, basi hawajaangalia huku na huku, wakawa wanasema tunakwenda kuchukua dhambi kidogo. Naona mtu anavyorahisisha. Anavyorahisisha, anakwenda kwenye maudhi ya watu na yeye anakwenda kuchukua dhambi. Kuna dhambi ndogo. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tahqiranna, usidharau kabisa madhambi haya, usidharau jema lolote, lakini na usizidharau dhambi kwa udogo wake, kwa sababu hujui ni lipi litakamilisha ubaya wako. Kwa hiyo idhau nasi, na kuwaudhi watu ni haramu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa tamko lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man lam yadaa qaula zuri, mtu asiache maneno ya uongo. Zuri ya hapa si zuri, eh? Hii zuri yetu ya Kiswahili imekosea njia. Man lam yadaa qaula zuri, mtu asiache maneno ya uongo, wal amala bihi, na kufanyia kazi huwa uongo, falaisa lillahi hajatun, hakuna kwa Mungu haja yoyote kwa mtu huyo asiadabu kwa Mola wake, fi an yadaa taamahu wa sharabahu, kuacha chakula chake na kinywaji chake. Kwa maana kama huchungi miko kupitia ulimi wako, matendo yako, na huku umefunga, basi kama wewe ndo hujali, basi sawa kuwa muhuni tu, kuwa mtovu wa adabu kwa Mola wako, kula kunywa. Kama ndo huna haya wewe, hustahi lolote, hujali, basi kula na kunywa tu. Hakuna haja yoyote kwa Mungu wewe kukiacha chakula chako na kinywaji chako. Hakuna kwa Mungu haja yoyote kwa mtu kama huyo kuacha chakula chake na kunywa chake, haisihi funga yake, manake inapata kasoro. Fa in shatamahu ahadun, atakapomtukana yeye mtu yoyote na huku amefunga, akamtolea matusi, au khasamahu, au akataka kugombana naye, pengine mumeo mnaanza kugombana gombana, hao mmoja maana kuja juu, Falyakul, basi amwambie inni saimu, mimi nimefunga. Ukimwambia mwenzako mimi nimefunga, anaweza kusema na mimi nifungu hivyo hivyo. Mwambie basi kama tumefunga haya hayafai, tusiyaseme. Maana anaweza kutaka ashinde. Ukimwambia mimi nimefunga, tena unamkariria mara mbili au tatu, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Akisema na mimi nifungu hivyo hivyo, mwambie lo, basi sisi watu wa kheri tumefunga kwa ajili ya Mungu, tusigombane, tusitoleane maneno. Unamwambia kama hivyo, unamzima kasi. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Hayo tuliyoyataja hapo hayabatilishi funga, tumefahamiana, lakini ni haramu kuyafanya katika funga kwa sababu yanatia kasoro funga yako kama yanavyotia kasoro kabla ya funga. Hayatengui funga hayo, lakini yanatia kasoro funga yako. Hata ikifika jioni pengine huna lolote isipokuwa njaa na nini na kiu. Mwisho, wa minal muhimmi jiddan, na miongoni mwa mambo muhimu sana, wa minal muhimmi jiddan, na miongoni mwa mambo muhimu sana fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, aliltizamu bihishmati almalabisi, kujilazimisha na heshima ya mavazi, kwamba mwezi wa Ramadhani ujitahidi, ujilazimishe kuvaa vizuri zaidi, ili usije ukawaathiria watu saumu zao. Wa minal muhimmi jiddan, na miongoni mwa mambo muhimu sana fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, aliltizamu bihishmati almalabisi, kujilazimisha na kuvaa mavazi ya heshima, khilala shahri alfadhili, ndani ya mwezi wote wenye fadhila. Khilala shahri alfadhili, ndani ya mwezi wote wenye fadhila. Sawaun, sawasawa, kana lirijali, ikawa hilo ni kwa wanaume au nisai, au wanawake. Maana asije yakadhaniwa labda wanawake tu, hata wanaume. Tumefahamiana, anakwenda kifua wazi, anaweza kukiona mwanamke kikaanza kumbadilisha mawazo, anakwenda tumbo wazi, anakwenda mafuti yako nje. Wanayopenda wanaume mbadala wake huyapenda wanawake, yanayowaathiri wanaume huwaathiri wanawake. Kwa hiyo sheria kwa wote, haki sawa kwa wote, kila mmoja ahakikishe anavaa kiheshima zaidi na zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Watarku nadhari ila al-aflami al-khalia, na kuacha kuangalia kwenye filamu mbaya, filamu za michezo michezo hizo, uzinifu uzinifu na mengine zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhani aache. Watarku nadhari, na kuacha kuangalia ila al-aflami al-khalia, kwenye filamu mbaya. Tumefahamiana kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani unaangalia michezo ya nini? Utatia kasoro funga yako. Wasamai al-aghani, na kusikiliza nyimbo, bismil kasaidi, kwa jina la kasida. Tumefahamiana eh? Maana hata hiyo migoma ya kwetu wenyewe ukiangalia huandika kasida, maana imekuwa ile kasida ni kichaka. Hata mwimbaji mziki, tumefahamiana, nguo yake kama chupi, kigoo cha mwanamke kiko huku, anarusha miguu miguu, lakini anaweza kusema na hii kasida. Asilimia kubwa hakuna kasida, ni vitendo vya ufasiki, yani kwa lugha yetu ni vitendo vya kihuni. Unaweza ukamkutia mtu mwanamke, maana ndo waliozidi na wao wamejikusanya watatu hapo, wamevaa nguo zinazoashiria wao ni watu wa motoni, wamesuka misuko inayoashiria wao ni watu wa motoni, ati wanamsifu Mtume, wanaisifu Ramadhani. Unaweza ukamkutia mtu anakata viuno Ramadhani, Ramadhani, inakuhusu nini? Tumefahamia na Ramadhani hukaribishwa kwa nyimbo, Ramadhani hukaribishwa kwa nyimbo, tunaulizana. Hivi sasa uhuni umekuwa mwingi kabisa, ufasiki. Dini hii na maadui kutoka sisi wenyewe Waislamu, tena makafiri wanamalizia tu. Wanawake waliokuwa wao wenyewe wapigwe bakora, hasa hawana adabu, ndio wamesimama na vinanda vyao, ati wanamsifu Mtume, wanaikaribisha Ramadhani. Subirini kidogo tu mtaona.
Wanakaribisha Ramadhani, siji kumi la mwisho, likienda kumi la tatu inaisha hapo, wanaanza kuimba nyimbo za sikukuu, tarabu zao, maana hamna nini, ndio hizo hizo tarabu. Tumefahamiana. Sasa akina mama wengi kutaona mwenyewe hapo kafungua redio zile zinazo mambo mchanganyiko, mwenye anasikiliza mziki tu kwa jina la nini? Kaswida. Hupati lolote kama si dhambi. Wewe mwimbaji nyimbo ndo wakunaswihi, shekhe anatoa aya na mawaidha, hakuna mtu anayecheka wala kucheza, huwaidhiki. Uje uwaidhiwe na mtu anayekata viuno wewe? Hebu semeni, inaingia akilini? Mtu anacheza ndo akuwaidhi wewe? Tena aite kasida safi kabisa, hujawahipo kuisikia kasida nzuri yao Tanzania hii, ili ufungue. Kwa hiyo mambo haya ukiwa umefunga, kina mama ndo mnaopotea zaidi. Wenyewe huona tena ndo Ramadhani hii, hata yule tayari kuswalati basi hutafuta memory na nini, ndo mwenyewe kutwa kafungua wanawake au mashuhuri kwa kuimba, ndo mwenyewe anasema Ramadhani hii tena ndo darasa lake, ndo mwenyewe anahisi anapata thawabu. Anasahau kwamba huu ni mwezi gani, huyu anatakiwa yepi. Unamalizika mwezi wa Ramadhani, mwanamke kuswali hajaswali, darasa hajaligusa, lakini kutwa anapata ladha ya nyimbo, na kupata ladha kupitia nyimbo ni ufasiki, ni uvunjifu wa amri za Mungu. Umefahamiana eh? Kwa hiyo pia katika yale yasiyotakiwa kwamba mtu ajiepushe nayo akiwa amefunga, wa sama'il aghani, na kusikiliza manyimbo, bismil kasaidi, kwa jina la kasida. Zile ni nyimbo, ukisikia popote pale inaitwa kasida, lakini inapigiwa vinanda fyo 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 au bububu, yale mananda yale, hiyo haifai kusikiliza, ni haramu. Kama utaikutia iko safi, haina vinanda, utaisikiliza. Je, inaleta faida? Haileti. Lakini ukisikia vinanda vile vinapigwa, usihangaike, unapata dhambi, na yule aliyeimba anawapatisha dhambi wale wote walioimba. Kwa hiyo ndiyo tukasema kwamba tusisubiri mpaka Ramadhani ishaingia ndiyo tukatafuta vitabu vya Ramadhani kuvisoma. Tuisomee Ramadhani mapema, ikifika tujue tunafanya nini. Na ndiyo ikawa hatubadiliki sisi, kwamba inafika Ramadhani hatujui tufanye nini. Ndio ukiona Ramadhani inapita kwetu kama ni msimu wa mvua tu nyingi, lakini ikishapita hatuna tulichofaidika. Kwa hiyo tunawasihi wale wanadarasa na watazamaji wote walizingatie hili kwamba Ramadhani inahitaji maandalizi ya mapema, nayo ni kusomewa, sio kuja kuimba nyimbo karibu mgeni karibu mgeni Ramadhani. Hakuna msaada wote isipokuwa ni mitindo tu ya maharibiko ya wanawake na vijana wetu. Kwa hiyo kwa leo tutaweka hapo kwenye darasa letu hili, inshallah tutakuja kuendelea kwa siku ya kesho. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amal. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.